Harambee ya leo tarehe 23 mwezi wa 3 2025. Keshi, sema keshi, 3,483,000. Narudia, 3,483,000. Hiyo ni keshi. Ahadi 570,000. Ahadi 570,000. Jumla sasa, hiyo ni jumla ya hela. Jumla ya hela ni shilingi 4,053,000. Viti, jumla ya ahadi ya viti ni viti 60. Viti 67. Viti 67.
Na tulichokifanya nafikiri ni kikubwa. Hapo alipo Mwenyezi Mungu anafurahi sana. Bwana asifiwe sana. Tunapotoa hapa duniani tunatengeneza makao yetu kule kuwa mema na mazuri zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo niwashukuru. Niwashukuru kwamba kwa elimu tuliyopeana Jumapili, kwamba tukichanga kiti kila mtu kimoja kimoja na tukatoa fedha kidogo kwa ajili ya muziki, tutakuwa tumesogea, na hata kama hatutamaliza tutajipanga kwa mara nyingine. Kwa hivyo mimi nitatoa viti 30. Nitatoa viti 30, na tulikuwa tunajadiliana na mwenyekiti wangu wa kitongoji tukasema tukiruhusu hili swala la kila mtu kuja na kiti, wengine watakuja na vikonda, wengine watakuja na vile wanasema viti virefu. Kwa hivyo hata tutachanganyikiwa namna ya kukaa wapi kanisani. Tukasema tutoe fedha, alafu tutengeneze kamati, alafu tuchague na rangi, alafu kamati iende itununulie nini? Viti. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tutakubaliana ni viti vya aina gani tunataka. Na bahati nzuri kwenye jambo la Mungu hatuna Simba na Yanga, si ndio? Viti vitakavyokuja, wewe uwe Simba kama ni vyekundu, uwe Yanga, wewe ndivyo utakavyokalia, kwa sababu hapa sisi tunahubiri jambo la Mungu. Hayo mambo ya duniani tutayaacha kama yalivyo tunapotoka nje ya ibada. Bwana asifiwe sana.
Kutoa ni tendo la imani. Kutoa ni tendo la nini jamani? La imani. Unajua watu mara nyingi wanaona tunatoa hela sijui sadaka, mtu mwingine anasema watu wanakula sijui nini. Kutoa sadaka ni tendo la nani? La imani. Kwa nini tunatoa sadaka? Sadaka zina mambo mengi. Zina mambo. Leo mtatoa sadaka ya mchango. Pastor aliniambia watu wawe na viti, watu wakae vizuri. Hii ni sadaka kwa ajili ya nini? Ya kununua nini ya jamani? Viti. Na dunia ya leo tunapokuwa na viti vizuri, watu wanahitaji kukaa mahali pazuri.
Sisi tunasema tumefanya kwa nani? Tunawekeza kwa nani? Tumewekeza kwa nani? Kwa Mungu. Na tutafanya na tutaendelea kufanya mpaka kuja kwa Yesu. Sema amen. Tunatamani kuona kazi ya Mungu inaendelea vizuri, inachanuka vizuri. Sema amen. Ndio. Ile msemo unayosema muda watu warokole ni maskini. Hatuna warokole maskini. Waanzilishi wetu wote waliokuwa wameokoka wamemjua Mungu ni matajiri. Yesu ni Bwana wetu katika maisha yetu. Yesu anatupenda. Sema amen. Tutafanya kazi ya Mungu si kwa sababu mtu ana kitu, tunafanya kwa sababu ya uzuri wa Mungu. Mimi niseme tunawashukuru sana kwa kile ambacho tulichokifanya.
Tumeweza kuwapokea waumini walioweza kujiunga nasi siku ya leo.
Na tunashukuru Mungu kwa sababu tulivyoanza harambee yetu imeendelea vizuri na kuna changamoto zimebaki kidogo, kwa tuna kila sababu ya kuweza kusema kwamba Mungu atusaidie ili tuweze kupata hiyo hela ambayo itakuwa imebaki kidogo hapo, tusaidie tuongezee. Ambaye hajaweza kumpokea Yesu kwa sasa hivi mimi naona ampokee Yesu, kwa sababu mimi nilimpokea Yesu nimeona mafanikio, nimeona mafanikio ndani ya maisha yangu, na mshauri ambaye hajaweza kumpokea Yesu afanye juu na chini ili aweze kujua Yesu ni Bwana, aingie katika nyumba ya Bwana amtumikie Yesu Kristo. Uwepo wa kanisa hili limesaidia kupunguza ukatili wa kijinsia kwa sababu tumekuwa na baba mchungaji wetu ambaye ameweza kusimama, ametetea, amehubiri habari njema kwa watu, wamepata kumpokea Yesu Kristo. Kwa ni jambo jema sana.
Kwa majina naitwa Elizabeth Mchuma Brulio, ni miongoni mwa waumini wa kanisa la FPCT Ngarawani. Kwa siku ya leo tulikuwa na harambee hapa kanisani leo ni tarehe 23 mwezi wa 3. Harambee hii ilikuwa ni juu ya ununuzi wa viti pamoja na vyombo vya muziki. Tunamshukuru Mungu kwa ambapo ametusaidia tumefikia, na ni matumaini yetu kuwa endapo tutapata vyombo vya muziki pamoja na viti itasaidia kanisa kwa ujumla pamoja na wanakijiji wote wa hapa kijijini, itatuwezesha pia na itasaidia pia kwa kiwango kikubwa kupata hata ambao hawajaokoka watavutiwa na harambee hii kuona kwa umoja ambao Kristo amejitoa kufanya.
Hivyo sisi tunao matumaini kwamba tukipata hivyo vyombo vya muziki ambavyo tunashughulikia tulilonalo, kwamba tukilipata litaweza kutusaidia kueneza Injili, hasa upande wa makongamano tunayofanya pamoja na semina. Vyombo vyetu bado havikidhi kwa ajili ya mikutano inayofanyika nje, kwa ajili ya kuwakomboa vijana wenzetu pia na wamama wazee. Hivyo tukishapata vyombo hivyo vitatusaidia kanisa letu au kusaidia Injili isonge mbele.